Okay, so siku ya jana ilikuwa ni sherehe ya 40 ya mtoto wa Paula pamoja na Marioo, na leo tutafanya recap ya matukio yote ambayo yalitokea, lakini pia tutaangalia wale watu ambao waliweza kupendeza kwelikweli. Princess Amara ndio ambaye alikuwa anatimiza siku zake 40. Mambo yalikuwa ni mengi. Mshike mshike. Mama yake na Marioo aliweza kuhudhuria kikamilifu. Leo tutapata kumuona vizuri kabisa akiwa katika picha pamoja na Kajala pamoja na Paula na mtoto wake Marioo. Nadhani last time watu walikuwa wana complain kwa nini mama yake Marioo hajaonekana katika ile sherehe ya baby shower ya Paula, lakini this time sasa amekuja na kikamilifu kabisa tumeweza kuona. Sasa wacha tuanze kuangalia kwanza outfit ya Paula, outfit ya Marioo, lakini pia tumuone mama wa Marioo jinsi ambavyo alipendeza na Kajala pia, wote tutapata kuwaona katika hii hapa recap. Na kama unavyoona hapo kwenye video, hivyo ndivyo ambavyo matukio yalikuwa. Picha linaanza, Marioo alitilia mavazi fulani hivi ya Kiarabu.
Kuna teni limesagasaga kanalapajua.
So thimu ya kwao wao kama wao waliweza kuvaa Kiarabu, yeye pamoja na malikia wake hapo Paula, wote walikuwa na mapambo ya Kiarabu, lakini pia walikuwa wamevaa vizuri sana, nguo zao nzuri za kupendeza. Na jamani, sasa hapa tunasubiri tu ndoa kwa kweli. Mwenyewe Paula alishatuambia kwamba atakayemuoa ni Marioo, kwa hiyo tunasubiri kwa kweli. So hivi ndivyo ambavyo waliweza kuvaa na kutokelezea. Baadhi ya picha ambazo Marioo ameshare katika ukurasa wake wa Instagram zikiwaonesha sasa wakiwa wamesimama vizuri kabisa yeye na Paula, ndio hizi hapa, unaweza ukaziona wakiwa katika mavazi safi kabisa, and then baadaye wakaja wakabadilisha kutoka katika mavazi meupe na orange kama ambavyo unaona hapa, wakaja wakavaa tena mavazi meusi. Of course Paula amependeza sana, japokuwa siku hizi kidogo ameongezeka mwili, mashavu kidogo yameongezeka, shavu dodo, unajua tena mtori wa uzazi lazima ukufanye muonekano wako uongezeke kwa kweli, na haba ndindindi huba ndindindi kutoka Marioo linamfanya akose stress na mwili kuongezeka. So mapambo yalikuwa on point kama ambavyo unaona, lakini pia mimi nimependa sana outfit zao, ziko very simple lakini zimewapendeza kweli kweli. Hawa hata mambo ya harusi sidhani kama hata watakuwa na mchecheto nayo, kwa sababu kama kufanya sherehe washafanya sana, washapendeza sana. Anyway, sasa katika picha hii hapa unaona ni picha ya pamoja ya Marioo, mama yake mzazi na Marioo, Kajala pamoja na Paula. Na kwa wale wote ambao walikuwa wanatamani kumuona mama yake na Marioo, huyu ndiye mama yake na Marioo akiwa amependeza mwenyewe na gauni lake, abaya hilo. Yes, abaya lake jekundu akiwa amevaa sare, yani rangi iko sare na mama huyu, mama wa biharusi. Acha tumuite biharusi jamani. Si biharusi mtarajiwa. So Kajala na mama Marioo wakavaa rangi nyekundu wakiwa wamemechisha mpendezo wa kwenda, basi ilikuwa ni furaha kiukweli. So Marioo alivaa kanzu yake nyingine nyeusi, maana siku hizi sherehe jamani, usipobadilisha nguo unaonekana mlugaluga. Hata kama sherehe ni yako na umevaa shera, unatakiwa uwe na mashera mawili, ndo dunia ilikofikia sasa hivi. So Marioo akavaa kanzu yake ambayo imenyooshwa vizuri sana, lakini sasa hiki kipini hapa puani, kwa sababu hii theme ni sawa, ni mambo ya Kiarabu, lakini sasa hapa kuna kaswida hapa, kuna watoto wa chuo hapa. Siku ya takatifu kama hii bado tena unavaa kipini, sijui kipuri puani, jamani, inakuwa sio. Anyway, lakini alipendeza mwenyewe Marioo wetu na outfit yake full ndo hiyo hapo, na nimependa zaidi jinsi ambavyo mpambaji wa ukumbi alijitahidi sana kuweka maua mazuri, rangi nzuri sana zimenakshiwa hapo katika ukuta na sehemu nyinginezo, kwa sababu mtoto pia ni wa kike, so mtoto wa kike mnaelewa tena, ukumbi unakuwa colored, yani makalakala kibao yani. Okay, so watu walikuwa ni wengi kiukweli, marafiki wa Marioo, wasanii waliweza kuhudhuria vizuri kabisa pale, kwa sababu Marioo mwenyewe pia huwaga anajitoa sana kwenye sherehe za watu, so why not? Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana siku ya jana. Kwenye upande bwana wa kupendeza kwa Paula, kuna mwanakaka mmoja ndiye ambaye alisimamia mchongo mzima wa kumremba Paula katika hii siku yake nzuri, na kwa sasa hivi ukiangalia isee, Paula amebadilika jamani, kamwili kanyama kauso kameongezeka kweli kweli, na hii ni kutokana na uzazi. Unapokuwa kwenye uzazi, mabadiliko yanakuwa ni mengi sana, hasa katika upande wa mwili. Mwili lazima unabadilika, sura inaongezeka, uzito.
Inaongezeka uzito. Sura inaongezeka kilo, sura inaongezeka nyama, kwa sababu hata hivyo unapokuwa mama unatanuka fulani hivi, unakuwa mpana mpana, unajua tena ili mtoto apate pa kubebeka yani. Sio kama sisi wengine tulizaa tukiwa wembamba, kwa hiyo mtoto hata ukimshika hivi wewe ndio unayeumia na mifupa yako. Lakini kwa upande wa Paula kamwili ka umama kamekuja, and of course alipendeza. Yani huyu awe mnene awe mwembamba, yeye kupendeza kuko pale pale. So alirembwa vizuri sana na makeup artist huyu wa kiume ambaye amekuwa akimtumia mara nyingi sana bwana, na kama mnavyoona hapa kati ya zake baibui lake mwenyewe, sijui kama hajabadilisha dini suni huyu, sijui, kwa sababu hata 40 yenyewe imefanywa Kiislamu, naelewa eh. Kwa hiyo mkisikia siku Paula amebadili dini, basi wala msishangae, kwa sababu mambo ni mengi huku.
Geuka huku mamake Amara. Amara, Amara. Geuka huku mama.
Okay, so hizi posti zimepostiwa na Kajala kwenye Snapchat yake. Aha, kina Lamata walikuja kumtunza bibi we. Bwana, Lamata ni rafiki mkubwa sana wa Kajala. Nyie mnajua kaswida ilipigwa. Nyie, huyu mtoto anakuja kuwa Muislamu sasa hivi, subirini muone. Yes, so Paula naye pia ameshare na sisi baadhi ya picha za ukumbi, baadhi ya videos zao.
Moyo wangu ni wake na wake.
Au sio bwana? Amemwekea Marioo hapa ujumbe mzuri sana.
Moyo wangu ni wake na wake ni wangu, roho yangu ni yake na yake ni yangu, na mimi na yeye roho na moyo mmoja. Kinachomtosha mimi kinamtosha yeye, kinachomtosha yeye kinanitosha mimi.
Wakati huo kina Lulu, kina Wema Sepetu na wale Big Six wale, hakuna hata mmoja ambaye ameonekana kuhudhuria katika hii 40 ya mtoto wa Paula. Of course Wema yeye alisema tu hatujisikia vizuri, unajua kuhudhuria hizi sehemu za sherehe za watoto inakuwaga kidogo changamoto, si mnaelewa tatizo lake. Kwa hiyo waga anakuwaga na excuse kama hizo, lakini kwa upande wa Lulu hatujajua sababu ni nini, hatujamuona Wolper, hatujawaona wasanii wengi, na hizi ndo posti zao ambazo tunaziona huku Snapchat. Wolper ndo kwanza iko busy na mumewe, bwana anamposti Rich Mitindo kama hivyo, lakini kwenye sherehe hatujamuona. Jamani, Big Six ni kundi ambalo watu wanatakiwa kusapotiana, bwana, kupendana. Najua wanapendana, lakini sasa hii mambo ya kuto kumsupport mtu ambaye mko naye kwenye kundi lenu, kwenye crew yenu inakuwa sio unyama jamani, au sio? Wema yuko busy na bebe wake huko, hakuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini anyway, 40 imeisha salama na maisha mengine yanaendelea sasa hivi. Mimi binafsi nipende kumpongeza Paula kwa hatua ambayo amefika hiyo ya kuwa mama, and of course hatua nyingine kubwa zinakuja za kuwa mke na kubeba majukumu sasa kivyake vyake, kwa sababu alishawahi kunukuliwa akisema kwamba mimi nikizaa mtoto mama utamlea wewe. Sasa hivi nadhani akili yake itakuwa imeshakuwa kubwa zaidi na kuelewa kwamba mtoto ni wa mama na sio wa bibi. Anyway, mimi sina la ziada guys, niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.